Rais, naombi moja tu. Ndani ya wilaya yetu ya Hai maboma ya chakavu ni mengi sana. Tuna takribani shule 13 ni chakavu kabisa, kwa sababu shule hizi zilianza kujengwa mwaka 1928 na kuendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakuomba sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kama ulivyosema wewe mwenyewe, unatamani Tanzania iwe ni Tanzania ya kilimo ili uchumi wa mtu mmoja mmoja uweze kukua. Tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, tunazo skimu zetu na mifereji yetu iliharibika wakati wa mafuriko, lakini mingine ni chakavu sana. Mheshimiwa Rais, tukipata fedha nyingi kwenye eneo hili, nikuhakikishie sisi wananchi wa Hai ambao kwa asilimia 78 tunategemea kilimo, tutaweza kulima na kuingia kwenye uchumi wa kuweza kushiriki kwenye pato la taifa. Lakini Mheshimiwa Rais, ulituahidi soko la Kosadala. Pale tayari tumeshatengeneza ramani ambayo ndani mwake kuna viwanda vya kuongeza thamani mazao, kuna viwanda vya kufungasha. Nikuombe sana Mheshimiwa Rais, leo ukitamka neno wataanza kujenga TAMISEMI lile soko letu la kisasa. Na Mheshimiwa Rais, wakina mama wenzako wataenda kufanya biashara sehemu ambayo ni salama kabisa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mwisho naomba nihitimishe kwa kuomba la mwisho kabisa, tukipata kiwanda cha kusindika na kiwanda cha kuchinja nyama pale kwenye kata yetu ya Kia, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumefanya biashara ya kimataifa. Kwa hivyo wafugaji na wakulima watakuwa wameguswa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, tunakupenda sana. Hapa Hai unaupiga mwingi, sisi tukuhakikishie una sababu ya kurudi pia kuomba kura. Asante sana.
Safisha oye! Mbunge oye! Anatimia na chenji. Haya, amesema mambo matatu, sio? Umwagiliaji, si ndio? Waziri wa Fedha ametoka kutafuta fedha za umwagiliaji. Kwa hiyo skimu za upande huu za Moshi zitakuwemo kwenye programu ya umwagiliaji. Lakini jengine, maboma ya shule yakatengezwe, ni shule za zamani. Sasa hapa ni mambo mawili, ni kodi zetu na mikopo. Tukope tusikope? Tozo ziwepo zisiwepo? Kwa sababu tukiwa na tozo tutaweza kufanya haraka haraka kuliko tusubiri tukusanye ndogo ndogo hii. Tukichangia kupitia upande ule, mnaona faida yake, si ndio? Tukienda tukikopa mikopo mepesi, mmeona faida yake. Watoto wetu mara hii wote wamekwenda shule kwa mkupuo, hakukuwa na longolongo, na ni madarasa mazuri, sio? Naambiwa wengine huko vijijini wakitoka kanisani kufunga ndoa ni madarasani kupiga picha. Madarasa we! Haya, la maji mkandarasi yuko site, si ndio? Na barabara. Basi yote nimeyachukua na kwenda kuyafanyia kazi, na inshallah Mungu atusaidie tutamaliza. Soko, mbunge anajua tuna programu maalumu ya soko. Tulikuwa na phase 1, fedha zimeisha, tunajadiliana na wanaokopesha watupe tena tujenge masoko, masoko yarudishe, turudishe tulikokopa. Kwa hiyo tukipata phase 2 tutakuja kujenga kama nilivyoahidi, lakini tukisha kujenga lazima mlipe kodi, tukusanye turudishe tulikokopa. Mimi nikikopa nawaambia jamani, nimekopa hapa, tunakwenda kufanya hili ili mjue na tupate kufanyaje kurudisha, si ndio? Haya, Moshi oye! Kilimanjaro oye! Mbunge oye! Madiwani wetu oye! Haya, sasa mnaniruhusu? Mnaniruhusu? Haya, tamasha la utamaduni oye! Haya, haya, asanteni sana. Mungu awabariki. Asante, asante, asante.